Bana, mimi naitwa Dommy Doctor. E bana, hapa ni Msela TV. E bana, tuna issue moja. Tunayo changamoto moja kwa siku kadhaa hizi tunaziona kati ya Harmonize Konde Boy na Rayvanny kwenye issue ya kutrend pale. Tunaona kwamba Konde Boy anao subscribers wengi kuliko Rayvanny, lakini Rayvanny still yuko kwenye trend mpaka sasa hivi. Sasa watu wengi wanajiuliza kwa nini Konde Boy anashindwa kumtoa jamaa pale. Na wanashindwa kutambua ni kwa nini. E bana, Wasafi wana jeshi kubwa sana kufanya kazi hapo. Kwa kitaalamu kabisa jamaa wana timu kubwa sana. Unaona, wana mashabiki wengi sana. Hatushindani na ukilinganisha kwamba Konde Boy ana subscribers yao milioni 1 kama na 500,000 hivi, na huyu mwingine anazidiwa kama subscribers 30,000, lakini kinachokuwepo Rayvanny yuko na timu ya Diamond, yuko na timu ya Lavalava, anayo timu ya Queen Darleen na watu wengine nyuma yao kibao. Kwa hiyo ukitizama kwa nini Diamond anaenda, wanamfuatilia Diamond na kumweka trend, ndio hao hao wanamfuatilia Rayvanny na kumweka trend, tofauti na Konde Boy. Unaona, ukitizama au kama umechunguza, wakati Konde Boy yuko Wasafi ilikuwa ni siku 2 tu tusha hit views milioni 1 na tumeenda mbali sana, lakini sasa hivi kwa sababu ametoka, kuna mashabiki ambao walikuwa ni mashabiki wa Diamond wanampenda Rayvanny, wanampenda I mean Konde Boy, hawamfuatilii na hawampi support ile kama ambao wanaipata zamani. Hiyo ndo changamoto kubwa ambayo Konde Boy anaiface sasa hivi, na ndio maana tunaona Rayvanny yuko pale kwa sababu timu ya Diamond ina views, inafanya kazi kwenye videos ya Rayvanny, timu ya Lavalava, timu ya Queen Darleen na wengine wote hao ambao wako Wasafi wanamsupport vyema Rayvanny ukilinganisha na Konde Boy ambaye ana deal yeye kama yeye.